Rejeeni historia. Katoka mguu mosi mguu pili, Mzanzibari mwenyewe akavuka kwa dau, anaenda wapi? Bara, anaenda kuwaita njoni huku hasa. Halafu baada ya muda, oh, tumeonewa. Kwa nini asingewafanyia dawa? Njoni huku, mwingieni kwenye nini? Kwenye dini. Kupanda dau kwenda kuwaita sio tatizo. Tatizo ni nini? Unaenda waita ili iwe nini? Hapo ndio penye tatizo. Madrasa, elimu, mitaala inatuonesha wazi njia za kufanya nini jamani? Nyepesi za kutatua nini? Matatizo ya jamii. Na hawa watoto tulionao tunawazaa huku maskulini wanatumia mustala, wanasema yule mgala, yule mgala. Wakisema mgala ina maana tayari wanataka kukueleza kwamba si mtu wa kuzungumza naye, si mtu wa kukaa naye, si mtu afanyiwe chuki hasa mgala, yani mgalatia. Huu ndio mstala unaotumiwa maskulini bara. Tutaepukana nao vipi kuishi nao? Na dini imehamia kwetu. Asili ya kwetu ni dini kwani? Si wametoka maduati kuja kufanya dawa na Uislamu ukafanya nini? Kumbe nani babu zetu walikuwa sio Waislamu. Haya, babu yake huyu kapata Uislamu, babu yake yule hakupata Uislamu. Walikuwa wakiishi zamani pamoja, ni jamii moja. Huyu ndio kaacha mila yao kaenda kwenye mila ya Allah. Kwa nini tusifanye fikra huyu tunaimuita mgala, tufanye fikra ya nini?
Kumwita kwa Uislamu.
Ya kumuita katika Uislamu. Nini mnajua? Mtaala niliyokuonesheni jana. Huo mtaala niliyokuonesheni jana ndio ukaleta kupandikiza chuki. Au hamkupatapo kusikia kwenye mimbar maduat wanazungumza, yule mzee apige tena kofi, tunaomba atokeze kijana mmoja aende amchape tena kofi. Hamkupatapo kusikia hizi dawa? Nini ni sasa kama sio chuki? Dawa inaenda hivyo ya dini. Kama yule mzee kakosea na yule aliyebahatika akumpiga kofi kampiga kofi, si ndio imetoka? Aende aonywe kwamba dawa haifanywi kwa nini? Kwa kofi. Halafu wanashajishwa wengine, tumeelewana? Waende wafanye nini? Wampige kofi. Dawa gani? Mtaala wa jana niliyokuonesheni, kupandikiza chuki. Kwa hiyo kafanye basi, tumeshakupatieni kazi ya nyumbani, muende mtizame wasail ghairi sahiha zilizopandikizwa ndani ya jamii kwa ajili ya kutatua nini? Matatizo ya jamii. Kwa hiyo unatizama hii wasila, utasema wasila fulani haipo sahihi inayotatua tatizo fulani, na unatoa sababu kwa nini sio sahihi kwa aya na hadithi. Utakuwa umetusaidia. Pengine mwingine akaja baada ya muda akasikia unavofanya nakdi ya wasila yenyewe, akaona kwamba kweli anachokizungumza huyu ni sahihi, akatafuta vipi kutatua tatizo lenyewe. Tunaingia katika pointi ya nne.
Hiyo kazi ustazi ya pamoja, hiyo kazi ya pamoja, kila mtu na yake.
Hiyo ni kazi ya kila mmoja na yake, sio kwa pamoja. Hiyo ni kazi kila mmoja na yake, na atapita hapa kuna kishua kivyake.
Ya pamoja.
Ama ile ya jana, ile ya juzi, ile ni ya group. Tumeelewana jamani?
Nne, almadrasatu wasilatu litajanus wa taaluf. Almadrasatu wasilatu litajanus wa taaluf. Neno gani halieleweke ndani ya unwani au unwani imeeleweka jamani?
Vijana
Tajanus, taaluf ni nini?
kuzoesha.
Mazoea.
Kuzoesha.
Naam.
Mazoea, kuzoesha,
Na nyingine
kuunganisha.
hiyo ndio inayokusudia kuunganisha. Mnakumbuka mualafatu qulub. Ama tajanus ina maana watu wa aina tofauti wanakutana madrasa. Aja Mwarabu, aja mweusi, aja mzungu, aja Mhindi. Na kati ya hawa wane wanakuja mbea mbili, anakuja mwema na mbaya. Madrasa inamtengeneza, inamueleza dawa ya Rasul na maswahaba zake haiendi kwa kupandikiza nini? Chuki. Na asije mtu kufikiria kwamba jihadi imeletwa kwa ajili ya chuki. Hapana. Jihadi aliyoipigana Rasuli ni kweli kapigana jihadi, lakini mnajua sababu za jihadi? Udhina lilladhina yuqatiluna liannahum zulimu. Unaona ile aya inasemaje? Aya yenyewe inasemaje? Ngoja tuitizame. Hii maudhui hii ni muhimu ambayo tumeiashiria. Ngoja nitafute hii aya.
Aya hii hapa ni Haji 39. Nani ana masafu huko?
Hiyo.
Tusomeni. No masafu ma.
Aya ngapi? 30.
39. Haji 39. Umeipata? Soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wa an laqad
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس
baadhi
بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلاة ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
mpaka tumeona aya udhina lilladhina yuqatiluna biannahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wale Allah aliwaruhusu wapigane jihadi. Kwa nini? Kwa dhulma waliofanyiwa. Ipi? Alladhina ukhriju min diyarihim. Tumeelewana? Watu wamezaliwa kwao wakafukuzwa, dhambi walizozifanya. Kwa nini? Wakasema Allah ni mmoja. Huyo mgala unayedai kwamba ni mgala apigwe, kafanya nini jamani? Mtaala wa jana ndio ulioleta sera za kupandikiza nini? Chuki kwa vijana wetu maskulini. Huu mtaala umeanza, fikra imeanza miaka 70, ukaja juu miaka 80. Kwa hiyo madrasa ni wasila ya nini? Tajanus. Tutakutana huko waumini na wasiokuwa waumini na mnafikun, mzungu, mwarabu, mweusi, muhindi, sote tunakutana wapi? Madrasa. Na madam tupo madrasa tunapata nini? Taalufu fima bainana. Sababu gani? Umumul balwa alichokuja kutafuta huyu ndio ninachokuja kutafuta. Tumeelewana? Ikatokeza group discussion. Au vipi? Tukapata ndani ya group discussion nini? Tarbia tu tilqaia na maksuda ndani yake. Tumeelewana? Tilqaia kuna nini? Tilqaia salbian na tilqaia nini? Ijabian. Na ndani yake kuna maksuda. Hukufahamu somo alilifundisha mwalimu jana, ukashangaa wewe si ni Muislamu, hukufahamu somo alilofundisha jana mwalimu physics, ukamfuata nani? Kafiri Mkristo. Tumeelewana? Afanye nini? Akusomesha, kufahamisha, na akafanya nini?
Akaitikia wito akakufahamisha. Tena pengine mtihani ukija ikatokeza nini?
Wewe ukapata
Ukapasi, yeye akafanya nini? Akafeli, na yeye ndo aliyekusomesha. Halafu mtu anakusubiri pale mlangoni anakuambia ni mgala huyo.
Kwani ustadhi, chuki ambazo zinakuwepo hizi kubwa Waislamu na makafiri, mimi katika uoni wangu nahisi wao makafiri ndo wana chuki zaidi ya Waislamu kuliko Waislamu kuwa na chuki na makafiri.
Kwa dalili ipi?
Kwa dalili hata tuseme hii kutokana na hali zetu hizi za utamaduni zinazoendelea, hata watoto wetu wakitoka kwenda kusoma bara wanafelishwa na wale walimu, sio mbali wale watoto wanaokaa nao wale walimu, kwa sababu wanaambia sa hapa, msifikirie kama ndo mtakuja mkafikiria hivi vyeti sijui PhD zinatoka tu kutokana na hivyo vidini vyenu, hapa hakitoki kitu. Na yakaja wakafelishwa hivyo. Sasa mimi nahisi kuwa chuki ziko zaidi kwa makafiri kuliko kwa Waislamu.
Haya, wewe ukiliona hilo nini ufumbuzi wake? Kaida inasema la darar. Nini maana la darar wala dirar?
Usimdhuru mtu wala usipate madhara.
La darar wala dirar, ukifanyiwa ubaya usilipe ubaya kwa ubaya, wala usiwe mtu wa mwanzo kuanzisha nini ubaya.
Kwa ubaya,
Hatukusema kwamba ubaya duniani haupo, upo, lakini ubaya yawezekana ukatokana na mwenye kuingia msikitini, na wema pia yawezekana ukafanya nini, ukatokana na mwenye kuingia kanisani. Nini ufumbuzi wa hili lako?
ufumbuzi, yani hili lipo,
Hilo liashiria ni tatizo. Wanetu wanaenda, umesema wanetu wanaenda wapi?
wanaenda kusoma
Kusoma wapi? Bara. Halafu yakatokeza hayo uliyoyashiria, au sio? Nini ufumbuzi? Si ni tatizo? Nini ufumbuzi?
labda tujipange tuwe na elimu na skuli zetu.
Basi umelipata ufumbuzi hata.
au tuwalinganie wale pia nao.
Basi ni njia mbili, au tupange, tujipange, tuanzishe university zetu ili wanetu wasiende tena wapi? Bara. Au tufanye nini? Tuwalinganie kubadilisha changamoto kuwa nini? Fursa. Yani halaumu, yani mtu hana hoja hii moja ya kulaumu.
Lakini kidogo ustadhi, unaweza ukasema nataka kufungua yako, lakini usajili si lazima utoke kule kule kwa wao, sababu ndio kila kitu wamemiliki wao.
Na ndio hivyo. Kwa hiyo tuende tujipange, tuwe wavumilivu zaidi zaidi. Tena bahati mbaya Waislamu kwani hawajaanzisha universities? Eh? Wanazo, lakini tizama wanaofanyiwa Waislamu ndani ya university za nini? Za Kiislamu. Nieleze. Naomba unipe jawabu. Zitajeni university tunazo ngapi? Eh?
Hapa tunazo mbili tatu.
Hapa nchini tunazo ngapi?
Tatu na mbili
Ya ipi na ipi?
mbili, kwa sababu kuna Tunguu,
Jamani, mpo nchini au mwaogopa nini?
Hamjafikia, hamjafikia hizo elimu za huko, ndio maana hatuzijui wengine.
Eh?
Wengine hamjafikia elimu za huko, ndio maana hatuzijui hata watu
Sio swala la kufikia elimu hiyo. Utasikia hata bila kwenda kusoma wala hata bila kusomeshwa, hata bila kusome.
hizo.
Yaweza ikawa ni university samanini. Yaweza ikawa ni university ya dini na haisomeshwi dini pale, si tatizo. Sababu wameanzia kitivo hicho. Tumeelewana? Ikawa ni university ya Waislamu au ya msikiti ule, tumeelewana? Lakini wakasomesha mathematics, hawasomeshi ni sharia. Bali kwani kuna tatizo gani? Hakuna tatizo. Tunazo ngapi?
Tunaziwa tatu:
Ipi na ipi?
Suza,
Suza, Tunguu, Chwaka.
Tunguu, Chwaka.
Morogoro je?
Morogoro sivyo kuna huko Morogoro.
Tunazungumzia Tanzania.
Ah, Tanzania.
Morogoro. Tumeelewana? Kaulize wangapi wamefukuzwa Morogoro kwa nikabu hiyo. Kawaulize wangapi waliofukuzwa Morogoro kwa hilo shungi tu. Hukuvaa miwani bado, ndio maana ukaja na hiyo hoja. Morogoro subutu, ingiza hilo shungi pale. Huna chako. Kama utafika mwaka wa pili utaona. Mwanafunzi mpya anakuja kujiandikisha, ndio hawajamuona amekuja kujiandikisha. Anaanza masomo. Nani yule kaja hapa namna hii? Yupo mwaka wangapi? Mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza basi hajui kumbe, mwacheni. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, bado umeng'ang'ana, upo nje ya chuo. Ni chuo cha kanisa.
Kiislamu wanavyosema
Ni propaganda ndio zilizojaa ndani ya jamii. Wanaenda huko wanetu, Wakristo wanawafanya ubaya. Morogoro Wakristo wale
Kiislamu, yaani sio kama propaganda ustazi, sio kama propaganda, ni wanafanya hivyo na Waislamu na wao wanafanya, lakini sasa hivi Morogoro sio kama Kiislamu, ni Kiislamu kusema,
Si ndio maana nikakueleza ni propaganda. Si wanavyosema kwamba ni university ya Kiislamu ni nini? Propaganda. Tumeelewana jamani?
Wale walitumia lile neno kwa ajili ya kuvutia watu tu, ikiwa na kwa malengo tofauti.
Ndio. Watu wanayao malengo tofauti. Lakini walikuwa wanataka nini? Pesa za Waislamu ili chuo kifanye nini?
Kukue.
Kisimame. Sio kiendelee, kisimame. Jamani, tunataka kuanzisha university ya Kiislamu. Pesa zikakushanywa mfukoni mwa watu. Pengine hata ulizitoa wewe. Mama, ni sahihi Waislamu wanafanyiwa katika university za kikafiri. Lakini si kweli wanaenda Urusi, mbona hawafanyiwi? Au Warusi ni Waislamu?
sio Waislamu, lakini wale si wanajidai wanachunga haki za binadamu
Nani kasema kwamba kule zinachungwa?
wanavyosema wenyewe.
Kama wanavyosema wa Morogoro. Kwa hiyo sisi hatushughulikii kinachosemwa, tunashughulikia kipi?
Vitendo.
Kitendo. Tunaposhughulikia kinachosemwa ndio tunajazwa propaganda. Na mwanaelimu, mwenye elimu haendi kwa nini? Kwa kinachosemwa. Mwenye elimu akisikia jambo la semwa aenda kujitizamia mwenyewe. Gazeti silimesema jamaa daura baada ya daura amesajili watu na waume zao. Tumeelewana? Wanaenda kupigana nini? Jihadi. Ulifanya juhudi gani ya kuenda kujionea? Ulitosheka na propaganda ukayayuka. Upo wapi leo? Ndio mlivyokuwa. Alelewapo ndivyo mama, ili kukuonesha wazi kwamba propaganda, watu wakaja wakatujenga chuki ya mwingine dhidi ya mwingine, inaeleweka wazi. Sababu Allah amesema lan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahu. Wanaambiwa wale kabla dini haijaja wapi? Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida. Tumeelewana? Hilo ni jambo la kawaida. Lakini tizama, Rasuli anaambiwa hivyo, lakini bado anafanya nini? Anafanya nini? Dawa tu bila chuki. Sababu anamvuta aliyekuwa ni Muislamu ndani ya nini? Aliyekuwa si Muislamu anamvuta ndani ya nini? Ya Uislamu. Sasa sisi wanavyotufanyia chuki, fikra gani tuliyoifanya kuwafanyia dawa? Hapo ndio penye tatizo. Inaeleweka wazi kwamba hawawezi wakaturidhia mpaka tufate nini?
Mila yao. Si Rasuli ndio alivyoambiwa? Pamoja na kwamba ameambiwa hivyo kwamba kuna uadui mkubwa na hawa, lakini yeye anafanya nini? Fikra ya kuwaita ndani ya dini. Sasa sisi badala ya kufanya fikra ya kuwaita ndani ya dini, tunapandikiza chuki ndani ya wanetu. Tunasemaje? Mgala huyo, piga ngumi. Unaona? Tumekosea katika usulubu wa nini? Wa dawa. Bali Waislamu kwa Waislamu wafanyiwa chuki, wanafanyiana chuki hata nje ya nchi. Chuoni tulikuwepo pale chuoni. Hapa pana mtu mmoja anaitwa Nasr Khamis. Mmewahi kumsikia? Wa nyumbani. Nasr mfupi hivi. Sijui wanamuita Usama, sijui wanamuita Usama kitu kama hicho. Tulikuwa naye chuoni. Anakaa Mpendae. Tulikuwa naye chuoni. Tallahi. Ni Mpemba? Tallahi Wazanzibari wenziwe wameenda kumuibia madaftari yake mkesha wa mtihani kwa wiki hizi mbili ili afeli, wanamfanyia chuki. Sababu gani? Ameitwa mabiti. Akafanya nini? Akakataa. Alinikuta chuoni. Nikashtuka asubuhi, nikaambiwa wageni waliokuja jana kuna mmoja anakuulizia. Kasema haiwezekani, pengine aulizia mtu mwingine. Sababu haiwezekani mtu atoke nyumbani nisipate taarifa afike hapa ndio afanye nini? Aniulize. Kaambiwa amekuulizia hasa. Hivyo aitwa nani? Nikaambiwa Nasr Hamisi, nikaeleza ya kweli kama Nasr Hamisi ataniulizia. Nikatoka dakhilia yangu nikaenda dakhilia ya pili dakika 15. Kafika nikakutana naye. Umekuja? Jamaa wanaendelea, wapo salama nini? Ulitoka nyumbani hukuniaga nini? Kamueleza ilikuwa ghafla. Mimi napata habari kwamba upo huku, nilikuwa nafikiria kwamba upo nchi nyingine, nimepata habari kwamba upo huku airport. Hata nyumbani sikuaga, yani hakuaga mke wangu ili aniletee japo kisheti. Sababu alikuwa hajui kwamba nipo Sudan. Nikamueleza ndio umekuja. Hapa bwana pana Mzanzibari. Mzanzibari anajifanya yeye ni nani? Ni Mzanzibari. Bila kujali ubara wako ulionao na kwamba umetokea wapi? Zanzibar. Madam wewe ni mbara, ni mbara tu. Nikamweleza hivyo. Kamwambia kumbuka dini yetu naamrisha nini? Tukakaa. Baada ya muda wakamletea sera za Uzanzibari. Amkimbie nani? Mwenye kuzungumza mbele yenu. Mwenye kuzungumza mbele yenu nani? Ni mkongwe wa bara. Ndio hao hao hao. Hivyo ndio wanavyotuambia kule. Ndio hao hao. Wakafanya mbinu.